Dhati. Akaona tulivyokuwa tumefanya dhambi, akaona lazima nirudishe ushirika wangu kati ya watoto wangu, nikiwaacha wataenda kuangamia, maana shetani naye yuko kazini, anatafuta kutafuta kampani ya kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae mkao wa upendo, tena upendo wa agape, upendo usiokuwa na hiana, upendo usiokuwa na mipaka. Tusiwe na mipaka, unampenda tu fulani kwa sababu fulani. Hapana, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hata amri inayosema huwezi ukampenda Mungu Baba aliyokujua ambao humuoni, lakini jirani yako ukamchukia. Ni lazima uanzie kwa jirani yako, ni lazima uanzie kwa ndugu yako. Mpende kwanza jirani yako kama nafsi yako, kisha utampenda Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuangalia upendo wa agape, upendo wa kimungu katika maisha yetu. Huu ni upendo usiokuwa na mipaka na upendo usiokuwa na uadui. Ni upendo ulio tayari kujitoa kwa kujidhabihu. Unajidhabihu kwa ajili ya mtu fulani. Ni upendo usiokuwa na maadui wala kitu chochote, na sio upendo kwa sababu tu ya kitu fulani. Na wanaokutakia wengi mema, hata kama ni adui yako, unamtakia mema. Ni upendo ulio tayari kulipa gharama ili waliopotea warudi kwa Yesu. Unalipa gharama. Wale wote waliopotea lazima warudi kwa Yesu. Ni lazima ukafanye uinjilisti, ni lazima utoke ukaende kuwatafuta wale kondoo waliopotea ili uwarejeshe kwa Mungu Baba, kwa sababu Mungu anatupenda sote. Kwa hiyo lazima na sisi tupendane sisi kwa sisi, tusipendane kwa sababu tu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu hufurahia mtu akifanya, haufurahii mtu akifanya dhambi. Upendo huu haufurahii hata kidogo mtu akifanya dhambi. Kuna mwingine mtu akifanya dhambi anafurahia. La hasha, usifurahie, kwa sababu hata wewe bado uko ulimwenguni na shetani bado yuko kazini, anakutafuta wewe, anakuwinda wewe, anatamani akuangushe kwa sababu anakuona umesimama imara. Kwa hiyo shetani yuko kazini, anakutafuta. Kwa hiyo usije ukafurahia ukaona huyo amefanya dhambi ukachekelea. Muombe kwa Mungu, mwambie ndugu yangu, ninakupenda kwa dhati, ndugu yangu, ninakupenda kwa moyo mmoja. Hebu mrudie Bwana, hebu mrudie Kristo, maana yeye alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Upendo huu wa kimungu una gharama nyingi, una gharama nyingi, una gharama nyingi kwa Mungu. Angalia, Mungu alichukua muda mrefu pale alipoona Adam na Eva wamekosea. Aliingia akaanza kuwatafuta, anauliza Adamu, uko wapi? Anamtafuta kwa sababu hakumuona machoni pake. Adamu alipomuona Mungu alikimbia akaenda kujificha, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na upendo akaanza kumtafuta. Hebu naomba unisomee Mwanzo 3:8 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 9.
3 mstari wa 8 hadi wa 9.
Yes.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kulima. Adamu na mkewe wakajificha chini ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Adamu walipoanguka dhambini walijificha, wakajidai wanajificha katika uso wa Mungu, lakini Mungu kwa sababu alikuwa anawapenda alichukua muda wa kuwatafuta. Adamu, Adamu, uko wapi mwanangu? Umejificha wapi? Uko wapi? Mbona sikuone? Ili mgharimu muda kuwachukua ili kuwatafuta Adamu na Eva wako wapi? Nasi sasa tuchukue muda tunapoona mwenzetu ameanguka, tunapoona mwenzetu amepotea, ni lazima tuchukue muda wa kumtafuta, tumuulize Bwana, una shida gani? Bwana, ni nini kinachokugharimu mpaka saizi uje hata kanisani? Ni nini kilichokufanya urudi dhambini na ukisha kuokoka kwa ukiri kwa kinywa chako kwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wako wa maisha yako? Unamtafuta kwa moyo wa dhati, unamtafuta kwa moyo wa upendo, unamrejea.
Kwa